Marekani imekuwa ikipigana sana na kundi la Taliban kwa miongo kadhaa, tena bila mafanikio yoyote yale ya mshindi ni nani. Wakati vita ikiwa inaendelea miaka ya 2013 mpaka 2014, majeshi ya Marekani yalizidiwa dhidi ya Taliban. Kundi hilo la Taliban walifanikiwa kuteka mtambo mkubwa wa kijeshi na uliokuwa una taarifa nyingi za kijeshi za jeshi na nchi ya Marekani. Marekani ilishindwa kuukomboa huo mtambo. Kundi hilo la Taliban waliwaambia Marekani kwamba mtambo huo watauza kwa wapinzani wa Marekani. Kwa wakati huo walilenga kumuuzia Mrusi, ila alikuwa bize akipigana huko Crimea kugombea jimbo la Crimea huko Ukraini. Wachina walitokea, waliwatuma wataalamu kwenda kuangalia huo mtambo kama una manufaa kwao. Marekani walikuwa tayari washapata taarifa kwamba China itanunua mtambo huo ambao wameporwa. Wachina waliponunua huo mtambo, walijua lazima usafirishe kisiri hadi kwao bila Marekani kujua. Kazi hiyo iliyokuwa ngumu sana na ilihitaji ujanja mwingi ili kufanikisha. Yote hii ilitokea kwa sababu Marekani alikuwa ameweka ulinzi kila idara. China ilifanikiwa kuhamisha huo mtambo kutoka Afghanistan hadi kwenye ubalozi wa China huko Malaysia. Wakati wa uhamishaji huo, China iliusindikiza kwa ulinzi mkali. China iliomba shirika la ndege la Malaysia kuwapa msaada wa kusafirisha mtambo huo kisirisiri kutoka Malaysia hadi China. Walijua hatari ya kusafirisha kwa ndege ya kijeshi au meli ya kivita kuwa zingeshambuliwa na Wamarekani kwa lengo la kuzuia mtambo huo kufika China. Hivyo basi, walitumia ndege ya abiria kwa sababu inalindwa na sheria za kimataifa. Tarehe 8 Machi mwaka wa 2014, ndege ya Malaysia ya abiria ilipakia mtambo huo na baadhi ya makamando ya jeshi la China wakausindikiza huo mtambo hadi China. Ndege iliondoka uwanja wa kimataifa wa Kuala Lumpur kuelekea China. Baadaye ndege ilitekwa kwa mfumo wa teknolojia na Wamarekani waliishusha kutoka sehemu isipojulikana. Waliuchukua huo mtambo wao, wakawaminya hewa wale majenerali wa Kichina waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Waliipaisha ndege hiyo na kwenda kuiangusha na kujua wao wenyewe. Taarifa zilisambaa kuwa ndege ya abiria Malaysia Airlines imepotea na abiria wote ndani ya ndege hiyo hawajaonekana mpaka leo hii. Marekani ilijitokeza kuwasaidia kuitafuta ndege hiyo kwa lengo la kuwapumbaza. China ilipoteza hela na majenerali wao. Malaysia ilipata hasara ya ndege. Hii ni ngano moja kuhusu ndege ya Malaysia Airlines ambayo ilipotea pasipo kuonekana mpaka leo hii.